Well, hatimaye Zarina Hassan amemjibu Mange Kimambi. Unafahamu namna ambavyo ugomvi huu alioingilia Mange baada ya kuona kama Wema Sepetu anawaibisha hivi kwa kutoplay part yake vizuri, design fulani hivi kama anamuogopa Zari, wakati Wema amesema kabisa kwamba hawezi kujibishana na watu wazima kwa kuogopa laana, lakini pia anaheshimu watu ambao wamemzidi umri. Lakini ya kuishia hapo, Wema Sepetu alisema kabisa hataki haya mambo kuyasikia, na ndio maana hata chochote kile atakachokizungumzia kuhusiana na haya mambo kwenye upande wa comments ana turn off kwa kuonyesha kabisa kwamba hataki kabisa hayo mambo. Sasa Mange Kimambi akaona isiwe shida kwa sababu huyu Zari ni yeye pekee ndo anayeweza kumudu, na ni jambo ambalo watu wengi sana walikuwa wanalisubiria kwa hamu kwamba Mange Kimambi azungumze chochote kuhusiana na ugomvi ama majibizano yanayoendelea kati ya Wema pamoja na Zari, na ndivyo akafanya hivyo. Sasa amezungumzia mambo mengi. Mange Kimambi alizungumza vitu vingi sana, na miongoni mwa vitu ambavyo amevijibu Zarina Hassan ni kuhusiana na ile issue ambayo ameizungumza Mange kwamba yani Zari hana urithi wowote, I mean hana mafanikio yoyote, hana utajiri wowote zaidi ya mali ambazo anaziringia ama utajiri ambao anauringia ni urithi kutoka kwa marehemu mume wake ambaye ni Ivan. Kuna kipande fulani hivi katika ujumbe wake Mange aliandika hivi: mbona kuna ishu nyingi za kumchamba huyo na kusema huna mafanikio, yeye ana mafanikio gani zaidi ya urithi? Ivan alivyokuwa hai, mbona hakuwa na ofisi au kazi? Alikuwa na dangadanga Afrika nzima. Angekuwa successful wakati Ivan yuko hai, basi angekuwa bosi, ila alikuwa hana tofauti na wadangaji wengine, hakuwa na ofisi ya kwenda. Ungemjibu umwambie, na wewe ukiolewa mumeo akifa utakuwa successful, umri bado unakuruhusu. Hata Lulu leo majizo akifa atakuwa bonge moja la successful women, I mean. Zari mwenyewe atamwamkia, angemwambia huo successful wa kuvizia mwanaume afe, kila mwanamke anauweza. Ebo, unaona ndicho alichokizungumza. Sasa katika hiki kipande amezungumza mengi, ila hiki kipande cha kuhusiana na urithi ndicho Zari akaona asikae kimya aweze kujibu, na ni kitu ambacho watu walitegemea kusikia ama walitaka kuona kwamba Zari atajibu kitu gani, kwa maana kwamba kwani Zari ni kweli mali alizokuwa nazo anategemea urithi kweli, ni mali za urithi kweli kutoka kwa Ivan, ama na yeye pia yuko na mali zake na mambo mengine kama haya anajimudu mwenyewe, kwa sababu sifa nyingi sana watu wanampelekea Zari kwa maana ya kwamba ni mwanamke ambaye anajitahidi sana sana kuhakikisha watoto wake hawapati shida. Mbali na urithi tumemwona Zari ni mwanamke ambaye ni mchapakazi kwa namna moja ama nyingine. Sasa hapa Zari, Mange anatuambia vitu ambavyo eti mali zake zote ni za urithi, na kama sio za urithi, mbona Ivan alivyokuwa hai tulikuwa hatuoni hayo mapicha picha yake ofisini, tulikuwa hatuoni vitu vingi sana kuhusiana na utajiri wake. Leo hayupo ndo tunaona hayo yote na kujiita Zari the Boss Lady. Mbona kipindi kile alikuwa hajiiti hivyo? Sasa kuna mtu ambaye ameenda kwenye Instagram page yake Zari kwa posti ambazo amezituma hivi karibuni, kwenye ile posti ya Zari, kwenye ile nanile unavyofahamu yeye ni brand ambassador wa Clearsoft sabuni. Sasa aliposti pale tangazo lake kuhusiana na hiyo sabuni ambayo anaibrandi. Sasa watu wengi sana wamecomment na comment nyingi sana, watu wanaendelea kumkumbusha Zari kuhusiana na issue yake pamoja na Wema, lakini pia kuhusiana na Mange Kimambi kuingilia huo ugomvi. Kuna huyu hapa akasema, watu wanatoka mapovu, wala usimjibu yule Mange Kimambi. Mapovu yenyewe hayaeleweki. She's all over, adanganye wajinga wenzie. Zari na marehemu Ivan wametafuta mali kuanzia zero mpaka wamefika walipofikia. So Zari ndio mwenye wajibu wa kulinda mali za watoto wake. Tumekuchoka Kimange. Wewe ndio buli, una hasira kama unajua leo wale uliozaa, una hasira cause unajua leo wale uliozaa nao hata wakifa leo upate hata urithi wa kanda mbili. Akamtukana pale, then akaendelea kuandika, kama kurithi ni simple, wewe mbona lile gofu la baba yako mlioachiwa mbona linataka kudondoka? Aha, tumechoka, huna jipya. Mimi nimekuripoti mno Insta na leo nitakuripoti mno Mange. Wewe ndiye mkaidi, usiwape wenzio sifa sio zao. So Zari atukanwe ukajibu, usiwape wenzio sifa sio zao. So Zari atukanwe akajibu awe mbaya huyo unayemtetea Una lolote wewe mwenyewe ulimtukanaga, amekatwa utumbo atakufa siku si nyingi. So leo unajifanya kumtetea kwa kumtukana Zari ili uposti tu picha twako, ili uposti tu picha twako upate likes. Aha, kafie mbele huko, una lolote mbwa wewe, tumekuchoka. Huyu sijui ni Mnyakyusa, maana ya maneno yake aliyoyaandika na matusi kama yote. Anyway, hii ni kujaribu kumwambia Zari ama kumtetea upande wa Zari, kwa maana ya kwamba yeye Zari anachokifanya ni wajibu wake kulinda mali za watoto wake, kwa sababu Ivan alimwachia watoto watatu. Kwa hiyo chochote anachokifanya ni hili kuyalinda maisha ya watoto wake pamoja na mali zote za watoto walizoachiwa. Zari akamjibu akamwambia, hakuna cha urithi, ni kujifariji, nyumba na lala ni yangu, gari zote ni zangu, awadanganye maboga wenzie. Kwa unaona Zari alivyosema, kwa maana ya kwamba hakuna kitu chochote cha kurithi, ni kujifariji. Yani Mange ni kama anajifariji kwa sababu nyumba anayolala Zarina Hassan sio kwamba aliachiwa na Ivan, ni nyumba yake, na zote gari ambazo tunamuona nazo Zari ni gari zake. Kwa hiyo awadanganye tu hao mabogazi wenzake kwa kujifariji kwamba hizi mali ni za urithi. Labda tu ile shule ndio tulikuwa tumeona kipindi kile ilikuwa ni Ivan, ila ndo akamwachia nani? Akamwachia Zarina Hassan, sijui analinda tu vyote ni vimeandikwa chini ya watoto wake na mambo mengine kama hayo. Lakini vitu vingi sana Zari tulianza kumuona navyo. Unaona hata kabla Ivan hajafariki, Zari bado alikuwa na jina lake, Zari bado alikuwa na utajiri wake. Kwa hiyo ndo hivyo anasema kwamba nyumba na lala yake na gari zote ni zake. Kwa hiyo Mange aendelee tu kuwadanganya hao mabogazi wake. Unaona? Sasa na unakumbuka kuna picha fulani Zari aliandika yeye ndio kamanda in chief kubwa la maadui wote, na pale watu wengi sana walicomment. Kuna huyu Katarina alisema eti kubwa la maadui Zarina bana. Unaona, kuna huyu hapa Ngoshamte akaandika boss lady, Zari akamjibu Ngoshamte akamwambia one and only. Kuna mwingine akamwambia the general, Zari akamjibu akamwambia one man army. Kuna mwingine akamwambia pale nightmare ya wengi, unaona, akamjibu akamwambia hata waiungane 100 kiboko yao anajulikana. Sijui ni Kiruga, sijui ni kidude gani. Anyway, kuna huyu mwingine akacomment akasema pale wanapoona baba karudi kwa anayemfaa wanaanza mashambulizi ka wanawake bana, chini roho mbaya, dai kazunguka we, mlikuwa hamumuoni, kaona kiti hakumfai kaamua kurudi kwa anayemfaa Zari the Boss Lady na Diamond. Fungeni masikio waje wapite, naona wanaanza vurugu, mjue ninyi ni hot cake. Unaona, mwingine akacomment akasema hata wakiungana daa nzima, Mama T ni mmoja tu. Huyu mwingine akasema sawa bosi wangu, tupe na zile picha ulikuwa na Baba T wakati mulienda kushopping ili waharishe vizuri. Unaona? Huyu hapa anasema jeshi la mtu mmoja Zari. Mwingine akasema sema wabongo wana wivu, wakaona unafaidi vitu vya kaka yao na hao walikuwa wanakushambulia ni wale chawa wa yule aliyekuwa mke mwenza wako. Japo alikuwa wa kwanza kula na bwana mdogo wa Tandale, ila wamekukuta upo imara kuliko hata walivyokudhania. Mwingine akacomment akasema nimecheka kwa nguvu jamani, Mama T kweli kiboko yao. Naona wameungana na Chikonda wenzie, lakini jibu moja tu wakajificha kwa kitanda. Kwa unaona namna ambavyo comment zilivyo. Huyu hapa akamwambia Zari, Kimavi kule ameanza ushonde. Zari akamjibu, umeona wapi watu wazima wanajibu maiti? Kwa hiyo comment ndivyo zilivyosema. Huyu hapa anasema Mama T, umemsikia Mange Kimavi huku? Zari akamjibu akamwambia ati alipewa taraka bila hata cheti cha choo cha shimo, fadhali wenye wanarithi. Kwa unaona namna ambavyo Zarina Hassan anavyowajibu kwa kila kitu. Zari anapelekewa, ni chochote kitakachosikika huku basi timu yake wanaenda wanampelekea, na hatimaye Zarina anakuwa anajibu. Kwa hapa ametuthibitishia kwamba wale wanaofikiri wakina Mange na wenzake wanaofikiri kwamba mali tunazomuona nazo yeye ni kutoka kwa urithi, na anaamini kwamba ukiwa una date ama ukiwa umeolewa na mtu mwenye mali, siku akifa zile mali utakuja kudhirisi wewe. Na akamtolea hata mfano Lulu wa Majizo kwamba endapo siku Majizo akifariki basi Lulu atakuwa ni bonge moja la tajiri. Sasa hapa Zari anajaribu kumwambia kwamba hakuna cha kurithi, vyote anavyoviona ni jasho lake, kwa sababu yani hakuna cha kujifariji, yani ni kujifariji tu, kwa sababu nyumba anayolala ni yake, lakini gari zote ni zake. Akamwambia kabisa kwamba awadanganye hao mabogazi wenzake.
Na hii bogazi Zari mara nyingi sana huwa anapenda kuijibu, I mean kumuita hivyo Mange Kimambi kwamba ni nani, ni bogas. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo jamani, na watu wengi sana wanajua walimtetea Zari baada ya Mange kuzungumza haya hizi habari za urithi ama utajiri wa Zari ni wa urithi. Unaona, watu wengi sana walimwambia Zari, walimwambia Mange kwamba mwache kwa sababu yeye ndiye aliolewa, asingerithishwa basi. Unaona hivyo, ukiona hivyo analinda mali za watoto wake, lakini mbali na kulinda naye pia na fungu lake, kwa sababu yule alikuwa ni mume wake halali kabisa. Kwa hiyo hata kama ni urithi mwache. Unataka sasa angekuwa yani ni nani angetakiwa arithi? Kwa sababu huyo ndiye alikuwa ni mke halali, na vitu ambavyo amerithishwa ni kwamba walichuma wote kipindi walivyokuwa kwenye ndoa. Sasa unataka kuongea nini Mange? Anyway, mimi sijui mtazamo wako ni upi kutokana na hili ambalo Zarina amelijibu kuhusiana na ishu za urithi, kwamba utajiri wake sijui ni wa urithi, naye ametuambia kwamba hakuna cha kurithi hapo, bali tu ni kujifariji. Nyie mnajifanya kujifariji tu wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu nyumba ni anayolala ni yake, lakini pia gari zote tunazomuona nazo ni zake. Je, unakubaliana na Zari kwa asilimia ngapi kwamba hayo yote tunayoyaona mafanikio yake na utajiri wake yategemei urithi kutoka kwa Ivan ama kwa marehemu mume wake, kwamba kama ni mali zimeachwa sawa, lakini anazisimamia ama anazilinda kwa ajili ya watoto, lakini sio kwamba naye pia ana kitu ambacho anakitegemea kutoka hapo. Yeye ni mwanamke mchapakazi, ni mwanamke ambaye anafanya vitu vyake mwenyewe kwa ajili ya mafanikio yake binafsi, na sio kwamba eti anachukua zile ama I mean anatumia zile pesa za urithi. Tutadrop comment yako kuniambia, lakini kwa habari nyingine nyingi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakie.